Hatuwezi tukawa taifa tumewapa monopoli watu wachache kuagiza sukari, wamepewa monopoli na serikali kuagiza sukari, wamepewa incentive. Na kwa takwimu nilizozifanya, mimi ni muumini mzuri sana wa viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, na sina maana kwamba viwanda vyetu vya sukari vinafanya vibaya, lakini wanafanya vitu ambavyo vina abuse soko na kumuumiza mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Mwaka jana Wizara ya Kilimo imeanalyze gap ya sukari kwenye nchi, wakapata gap ya sukari tani 60,000. Wakawaita wenye viwanda, wakakaa nao chini, wakawaambia agizeni hizi sukari. Na kuambia Mheshimiwa Waziri, kama sio makusudi, maviwanda yote ya sukari yaligoma kuleta sukari nchini. Why should it be like this? Hivi kweli tuingie gharama ya kuwapa mzigo wa Tanzania mlaji wa mwisho? Sukari ilifika mpaka shilingi 7,000. Leo mimi nataka kusema Mheshimiwa Waziri, harakisha, ikiwezekana ingekuwa mnaweza kubadilisha kanuni, finance bill ije haraka, tutaipitisha kwa msimamo mmoja, wabunge wote tutaipitisha. Hatuwezi kuruhusu kama taifa monopoli ya kuagiza sukari inafanywa na watu 7, wakipewa vibali wanachukua wanakwenda kuviuza, vinauzwa kwa watu kwa expense ya kuja kuwapa mzigo walipa kodi ambao ni raia wa taifa hili. Hilo jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kama mbunge ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye kazi yangu kuja bungeni ni kusimama na kusemea maslahi ya walipa kodi ambao wamekiamini chama changu kilichoko madarakani kwa ajili ya kuwapigania katika welfare zao. Hatuwezi kuruhusu jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie Waziri wa Fedha pamoja na watu wa mipango, hiyo finance bill nataka niwaambie tutaipigia debe kwa sababu inagusa maslahi mazima ya walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nalotaka kushauri serikali yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo mengine sina lengo la kumwingilia spika na mambo yake yako kwenye kamati ya maadili, Mpina amepelekwa kwenye kamati, sitaki kuingilia, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba serikali yoyote duniani itakapokosa kuwa na nguvu ya kuingilia soko inapoona raia wake wanafanyiwa makusudi na kuharibiwa, serikali hiyo inakosa legacy ya kuongoza nchi. Rais Samia na serikali yake hawawezi kuona kuna wafanyabiashara wachache wanajipanga kuona kwamba bei ya sukari inafika 7,000, rais aseme akae ametulia kwamba yeye tunalinda viwanda vya ndani. Hata ningekuwa mimi, nakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingeruhusu hiyo hali. Jukumu la kwanza la serikali yoyote iliyochaguliwa na wananchi ikaaminiwa, jambo la kwanza ni kulinda welfare za watu wake. Hiyo ndiyo kazi ya serikali.